Platform Show. Platform Show.
Yo, the king of interview all the way from Tanzania. Karibu sana bro.
Asante sana, ni aje?
Safi za saizi.
Fresh kabisa kizazi. By the way, poleni, niko fresh kabisa.
Mzima? Yeah. First of all, salimia Warundi, wa Burundi wako nakufuatilia muda huu maana walikuwa wengi sana, waliniambia bwana akija Lil Ommy tunamsubiria.
Guys, mambo vipi? Mko poa? Mko fresh? Mimi ni the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, all the way from TZ, Dar es Salaam, you already know.
Lil Ommy, baada ya kupata naweza kusema kuwa wewe wa tuzo nyingi mbili hapo mwaka jana, sasa hivi plani zako ni zipi za kushindikiza zile award ambazo umezinyakua yani?
2020 imekuja na challenge nyingi, lakini plani ni kuendelea kuinspire vijana kupitia media. Plani ni kuendelea kubadilisha maisha ya vijana, fikra zao na kuweza kuwafanya waweze kujitambua, kuelewa potential zao, their talent and stuff like that. So basically that's the plan. Lakini 2020 pia ilikuja na mambo ya corona. Kiukweli nilitakiwa niwepo Burundi. I was supposed to be there. By the way, congratulations DJ Fanny, unafanya sawa sana. I was supposed to be at the launch of your new studios, but due to corona issues tukashindwa.
Thank you.
So 2020 imekuwa na challenges nyingi. Ratiba pia unaona tumejaribu kufanya hata this live every now and then, mambo yanakuwa mengi, but hopefully ni kwamba God's time always the best time, na vingine you can't predict, you can't tell kwa sababu ni mambo ambayo yametokea, but hopefully ni kwamba plan zilikuwa ni nyingi, mambo yalikuwa ni mengi, lakini due to corona issues zika affect sana, tukashindwa kutravel, nimeshindwa kuja Burundi kukutana na my fans and stuff like that. Lakini pia can't say much kwamba plan za 2020 zilikuwa nini. Hopefully ni kuendelea kuinspire the youth kupitia media, kuelewa their potentials, kusupport the African music, East African music, na pia kuendelea kuleta mabadiliko positive kwenye maisha ya vijana, whether ni artist, whether ni graphics designers, whether ni watu ambao wapo kwenye industry like photographers, videographers, managers, the whole industry as a whole. Yeah.
Baada ya kuwa umeingia Wasafi Media, sasa hivi channel yako imepoa. Kila mtu anaulizia why Lil Ommy sasa hivi haonekani tena YouTube.
Yeah.
Ile channel ilikuwa inahusika na Times FM au?
It's my channel, ni channel yangu, na mimi I'm having like 1,000 videos pale ambazo watu wangetakiwa waende kuangalia kwenye my channel. So 1,000 videos hizo ni videos nyingi sana, na hata mimi leo hii nikipewa 1,000 videos niangalie, sidhani kama nitaweza kuziangalia zote. So imebakia hapo ni kwa sababu I believe nimekuwa na content nyingi sana. It's like I've been so ahead of time. It's like kuna interviews ambazo zitaishi forever. So what I think ni kwamba watu waweze kuangalia what I've done over the past few years, and I think nimefanya kazi kubwa sana ambayo kuwapa break watu kwanza waweze kusikiliza, kwa sababu nahisi nimekuwa na material heavy ambayo somehow someway sidhani kama watu waliweza kusikiliza na kuelewa kwa content ambayo imekuwepo na imeweza kunifanya nimepata awards, nimefanya vitu vingi and stuff like that. Lakini kingine pia ni kufanya kupiga hatua. Nahitaji sasa kushika vijana wengine, kuwapa nafasi waweze kufanya kazi na mimi as new presenters, as new content creators, waweze kuendeleza channel. Now mimi nimekuwa na mambo mengi. Now I'm becoming like a CEO, now I'm becoming like the managing director for Lil Ommy TV and for my other channels. So nahitaji hiyo iweze kutoa talents nyingine za vijana waweze kuweza na wenyewe kuonesha talent zao kupitia hiyo, lakini not that soon again. Lakini pia wakati nafanya ilikuwa nikifanya kwenye location ya studio ambayo nilikuwepo Times. Kwa hiyo nilihitaji pia na mimi niweze kuset up a studio. One of my dreams siku zote ambazo nimekuwa nikisema ni mimi kuwa na office ambayo itakuwa iko, it's a digital content creation or ya studio, lakini pia sort of a digital sort of a digital entity ambayo itakuwa ina deal na all the digital, yani it's a digital 360, na hiyo ndo itakuwa ina deal na mambo yangu ya online, itakuwa na deal na content za online, itakuwa na deal pia na kudistribute mziki wa wasanii and stuff like that.
Yeah.
Lakini hivyo vitu nitakuwa nafanya kutokana na watu ambao nashirikiana nao. Naamini through my connections, through my experience, nitatoa nafasi kwa vijana wengi waweze kufanya hiyo kazi. So Lil Ommy TV will be there soon, itarudi, lakini itakuwa na new look na new studio na new vijana ambao watakuwa wanaweza kushowcase their talent na kufanya mambo mengine. So haitokuwa pale ambapo imekuwa ikionekana siku zote, and it's something that I created, something that nimefikiria mimi mwenyewe, and I hope na nimefanya research yangu ni kwamba itakuwa ni kitu ambayo watu wameisubiri kwa muda mrefu, so definitely itakuja kuwapa kitu ambacho wamekuwa wanasubiri kwa muda mrefu.
Mm-hmm.
Na through that channel nimeweza pia kushape industry ya East Africa.
Mm-hmm.
Sasa hivi nimeona watangazaji wengi wamekuwa na their YouTube channels, wanaweka content and stuff like that. So it's through the channels, over 1,000 videos, over 1,000 videos kuweza kuziweka na kuendelea kufanya zingine wakati zingine hazijaweza kuangaliwa. Na hisi pia hata mimi mwenyewe sifanyi justice to what I've done over the past few years. So ni kutoa pia space kwa watu waweze kuangalia what I've done before sijaweka content mpya.
Mm-hmm. Oh, katika mziki wa Burundi, sote tuko Burundi na sasa hivi unaongea na mtangazaji kutoka Burundi. Mziki wa Burundi we kivyako unauelewaje?
It's a nice music. I love the fact that pia lugha ya nyumbani inatumika ya Burundi, and that's the only thing ambayo inatofautisha muziki wa Burundi na muziki mingine, lakini pia promoting the Burundi culture through music, hiyo ni kitu kikubwa sana. So the language itself inakuwa promoted, the culture itself inakuwa promoted, pia ina attract vitu ambavyo vinapatikana Burundi, so hiyo ni kitu sawa sana. Na I had a chance to meet na different artists from Burundi like Sat B. He's one of the amazing artists, one of the pure talent from Africa, from Burundi. So you can tell the guy anavyopush his music, na najua through him kuna wasanii wengine wengi na other artists pia ambao wamekuwa waki support, I mean wakipromote their culture through music. Kwa hiyo I love the fact, kwanza hata lugha ukisikia peke yake ina represent kwamba this is from Burundi. Yani you don't need kuanza kuhangaika sana, just the language itself inaanza ku explain kwamba this is something from Burundi and this is what Burundi offers.
Yeah. Oh, we ni mtangazaji ambao umeshatembea nchi nyingi sana na experience ya kazi unayo pia. Sasa hivi tuko live na kuna wasanii, baadhi ya wasanii wa Burundi wako on wanatufuatilia. Kuna msanii wanafikiria kwamba sisi tunafanyaje, kwa sababu tukiangalia East Africa sisi ndo tumebaki nyuma kuliko nchi zote, yani tukihesabia Rwanda, Tanzania, Kenya, Uganda, nini, sisi ndo tumebaki nyuma. Sasa we kama ambao una experience, tunaomba ushauri kama mambo matatu ambao wasanii wanaweza wakafanya ili mziki wetu uweze kupenya, especially mziki wa Burundi.
The only thing ambacho unahitaji kufanya ni kupromote your music through digital platforms, kwa sababu digital platforms zinawafikia watu wengi sana. I met watu wasanii wa Burundi kama hivyo nimesema Sat B through digital platforms, lakini kingine kikubwa ni kufanya media tours.
Mm-hmm.
Media tours kama ambavyo umesema, mimi nimesafiri, nimeenda sehemu nyingi. Ningekuwa mimi nipo tu hapa hapa Bongo, sikutani na watu, siendi sehemu tofauti, probably connection yangu ingekuwa iko so limited, probably connection yangu ingekuwa iko kwa watu wale wale, na probably ningekuwa hata sipigi hatua nyingine. So ili uende mbali zaidi, na wewe inabidi ujitoe. Mimi I remember nimeenda South Africa 2016 kwenye tuzo za MTV by myself without even my company ku incur charges au kuni sponsor. I had to go by myself, na MTV, they saw MTV Base, they saw my initiative, wakaona ninachokifanya, wakanipa the VIP treatment while I was in there, while I was in South Africa. Kwa hiyo kitu chochote kile pia sometimes you have to go for it. So wasanii wengi wa East Africa kama ambavyo umeona pia wamekuwa wakifanya investment ya kutosha, kwa maana ya kwenda kufanya media tours, wanaenda Kenya, wanaenda Nigeria, wanaenda South Africa, unaona. Lakini pia kingine ni ku ask for collabos. Collabos zinasaidia sana. Collabos zina chukua ma fan base ya huku kuleta fan base ya kule, so these artists wana exchange fan base. Kwa hiyo the three things that I'll break down, one ni social media. Use social media effectively. Be active kwenye social media every now and then. Promote clips za mziki wako. Tag different presenters. Tag Tanzanian presenters, South African presenters, Kenyan presenters, sijui Ugandan presenters, all the East African presenters, tag them. Lakini pia weka hashtag ambazo zinaweza zikaenda mbali. Let's say East African music, let's say Burundi music, let's say what is the most popular hashtag in East Africa right now? Just any of the hashtags, do that. Hizo zitawafikia watu wengi sana. So social media ndiyo platform ambayo sasa hivi imekuwa hata ikitoa nafasi kwa wasanii huku na kule kuweza kukutana through digital platforms, watapata contact, watapeana hizo and stuff like that. Lakini pia unaweza ukakutana na mashabiki ambao let's say kwenye media kuna platform kama za let's say Audiomack or Boomplay or YouTube. Put your music kwenye hizo digital platforms because those digital platforms zina reach different fan base ya watu. Mfano, Audiomack inaweza ikawa so popular in Kenya. So if you put your music kwenye Audiomack, utapata fans from Kenya rather than kupromote locally tu hapo hapo. Another thing, the second one, kama ambavyo nimekwambia, do media tours. Sio lazima upate invitation. Fanny, you came to Tanzania. This is how we met. Kama ungekuwa uko tu Burundi, if you couldn't take initiative kuja Tanzania for your own business or anything of that sort, lakini through that we had to meet, tukakutana, tukafanya interviews live on radio, live on YouTube, so people got to know you. So this is how to exchange fan base. This is how people get to know you. This is how people get to know your music. Na hata ukiangalia, Kanye West had to fly all over from state to Uganda just to come and find out the sound from Africa. Lakini through that aliweza kupromote, aliweza kujifunza vitu vingi and stuff like that. So media tour itakukutanisha na presenters, itakukutanisha na artist, mtapata chance ya kupata collabos, lakini pia utakutana na interviews, utaongea, utapromote your music, utakutana na fan base mpya. You never know who's gonna listen to your music for the first time, and that can be a breakthrough. That can be ndio tobo lako. The third thing is do ask for collabos. Try to link up with different artists. This artist labda is popular to their region. Look for their managers, look for the connections and do collabos. That way utaweza kupenetrate through that market. This is how kama unaona hata Bongo Flava na artist wamefanya collabo na wasanii wengi wa nje, Nigeria, Kenya, sijui wapi. They ask for collabos kwa wasanii wa Marekani. This is how our music inaenda na vitu vya namna hiyo. Lakini pia wanaenda hata kwa mfano kukiwa kuna awards, go to the award ceremonies even if you are not nominated. Even if you are not nominated, go for it. Utakutana na artist kule ambao wako nominated. They get chance to listen to your music. They get time to probably work with you, do collabos and stuff like that. You get to meet the new video directors. You also get chance to shoot videos outside your country. You see? Yeah.
Na kwa wasanii wanaosema kwamba mara nyingi wakijaga Tanzania anaanza kufanya media tour, baada ya kutoka tu nyimbo inasambaratika, na hizo ndio zinawakataga nguvu ya kuendelea kuja Tanzania. Wanahisi kwamba Watanzania labda hamtupendi, sisi huku tunawasapoti na tunafanya mambo mazuri kwa ajili yenu, lakini nyie hamtuoneshi hiyo upendo. Wengi wanaongeleaga hivyo. Ina tatizo inakuwa wapi? Inakuwa ni bad quality au inakuwa ni kitu gani ambacho kimesababisha wimbo usiendelee kupigwa?
Not really. Nadhani one of the thing ambayo pia sasa hivi watu inabidi waelewe ni kwamba music imekuwa business na media pia imekuwa inaangalia kitu kinaitwa listenership, kitu ambacho watu wanapenda kusikia and stuff like that. So kama ambavyo nimekwambia, ukiweza kufanya media tour na ukaweza as an artist kujielezea vizuri. I'll give an example. There were a lot of journalists back in 2016 in South Africa for MTV Mama Awards. But why niliweza kuonekana, it is because I was so active on Twitter. Everything that was happening, I was tweeting about it.
Kwa hiyo this is how even our MTV Base waliweza ku recognize kazi yangu na wakaweza kunipa the VIP treatment, because I didn't go there just to have fun, just to show that mimi nipo hapa and that's it. I went there for work. I went there to mean business. That's why hata kitu kidogo nilikuwa na treat. Kwa hiyo if you unaenda kwenye media tour, make sure everything, every word that you say itaenda kutrigger to the fans, itaenda kuchukua mashabiki wapya, so that hata ukiondoka, these fans wataendelea kurequest your music.
Mhm.
You feel me?
Mhm.
You know, there's also a interview technique. There's also the way you present yourself. If you present yourself, this is how watu wataendelea kuishi na wewe. You feel me?
Mhm.
Always unasema first impression. So ukienda with first impression, your work is one of the thing itachukua their attention.
Mm.
But also the way we mwenyewe unavyojiintroduce, the way unavyoelezea, the way ambavyo una interact with your fans na kila kitu, hii itaendelea kuishi kwenye mioyo yao. So hata kama the DJ atasahau about you, but artist watakumbuka, I mean fans watakumbuka what you said. This is how itafika point ni kwamba your music itaendelea kuishi.
Yeah.
Lakini kitu kingine ni kwamba make sure pia wewe mwenyewe uko active kwa kuweza kufanya hizi contact. Fanny, DJ Fanny, you've been so active with me. Tumekuwa tuna communicate on WhatsApp, tuna communicate on Instagram. You feel me? Meaning our communication imekuwa rahisi hata mimi na wewe kufanya this live interview that we do right now. But kama wewe ungekuja then ungeondoka, then it was end of story, probably we couldn't get here.
Mm.
Lakini wewe you told me like, yo, niko Burundi, nimeishafika, yada yada yada, XYZ, I'm about to come up with my own studio, can you come up? You feel me? This, let's do this, let's do that. What do you think about my new studio? I give you ideas, you take ideas. You want contact, I give you contact.
Yeah.
You feel me? So there must be, we have to create not sort of a friendship, but sort of a friendship ambayo based kwenye kazi. Kwa hiyo artist pia wanakuwa na urafiki wa karibu na watu ambao wana promote music before the music ikitoka bana, like yo, mziki wangu uko vipi na nini. Unaona Nigerians walivyokuwa, they are very aggressive, they are very aggressive. Yani watakucheki tu hata just kusalimia tu, but end of the story they want to know how is the music doing out there. Kwa hiyo if you keep active, this is how people will remember you.
Mhm.
If you go, if you disappear again, this is how people will forget about you. You feel me?
Mm.
Yeah.
Nikijaribu sasa hivi niko na semea Warundi au natetea Warundi wenzangu. Wanaweza wakasema labda mtu akiwa na wimbo wake ambao anataka uweze kuruka Wasafi, process gani ambazo anaweza akapitia? Maana leo tuko hapa kwa sababu ya kujua mziki wetu wa Burundi unavukaje.
Oh yeah. Utaenda kwenye email ambayo ipo kwenye bio pale kwenye page ya @WasafiFM. Then kuna bio nyingine ipo @WasafiTV, that's for videos, that's for music videos.
Mhm.
So ukienda kwenye Wasafi FM pale kuna email ya kusend music, hiyo ni audio. Ukienda kwenye Wasafi TV, yeah, lakini pia unapotuma music, make sure you have sort of
Mhm. Mhm.
details, yani weka details kwamba wewe ni nani, wimbo umeandikwa na nani, wimbo umefanyika studio gani, wimbo unahusiana na nini, just a little bit, ili hata unapotuma kwa presenter inakuwa ni rahisi kwa kuweza kufanya introduction ya your music au introduction ya videos, kwa sababu inakuwa na full details.
Mhm.
Na hii mara nyingi inakuwa na challenge pale ambapo unakuta mtu anatuma just a file without even saying hello, without even saying just to summarize. This is not, by the way, the formula. Hii sio formula, lakini kama ndio ingekuwa ni mimi, mfano ningesema labda hello Wasafi music department, this is DJ Fanny from Burundi, kindly receive my music video. This song is about yada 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 XYZ. The song has been produced by and wimbo umeandikwa na huyu, wimbo unapatikana labda kwenye EP yangu, mimi ni msanii fulani, A little bit of an artist, labda mimi ni msanii ambaye nimeshinda award hii na hii na hii, nimefanya hivi na hivi na hivi, looking forward for your support, hivyo unanipata, inakuwa ni rahisi rather than kutuma to the file without details. Sasa it's hard for presenter, mfano hata we Fanny hapa nikutumie file without telling you the artist ni nani, producer ni nani, how can you introduce that to your station?
Yeah.
How can you say, "Guys, I'm having the new email here, just check this out"?
Zitatumwa hata zile za ugoro.
Yeah, you can't say that. You have to say like, "This is brand new, yada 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 XYZ." So simply ni kuwa professional when sending music, when sharing files, and easy like that. So watu, artist, managers waende kwenye Wasafi FM Instagram wataona email, Wasafi TV wataona email kwa ajili ya kutuma music videos.
Okay, so kwa pia kwa ile experience ambayo unayo wewe kama mtangazaji, je, mtangazaji kuwa na wasanii ambao na wameneji ni sahihi kwenye industry?
Ah, yani watangazaji sasa ndo mameneja kidato sita nilivyopitia vyote nilivyo. There's an artist called Solo Thing.
I mean, wewe kwa experience yani naulizwa kwa experience ambazo wewe unazo, mtangazaji kuwa na wasanii ambao na managers wako chini ya management yake au label, kuwa yeye ni mtangazaji, wewe kwa kivyako unaiongeleaje hiyo?
I'm not sure if you're again it's business, but I don't know how professional that can be. Sijui yani huyu mtangazaji anakuwa professional kiasi. I don't know. Somehow, some way atakuwa anavutia upande wake. Yeah, kwa sababu ni biashara yake. Sijajua anaweza kawa fair kiasi gani kwa watu wengine. I don't know. All in all it's business. Itamsaidia huyo msanii kwa sababu huyu mtangazaji yeye ana influence, kwa ina maana wimbo wake utapigwa sana, anapata airtime sana, kwa hiyo it's good kwa huyo msanii, but sidhani kama kwa mtangazaji inaweza ikawa professional enough kuweza kutoa. Of course hawezi kupiga nyimbo zake kila siku au kila mara, but inaweza ikawa ngumu kidogo. But end of the day pia nadhani mtangazaji anatakiwa awe neutral, aweze kutoa nafasi sawa kwa watu wote ambao wanafanya biashara au ya muziki kwa artist, lakini pia haimkatazi yeye kuwa na mapenzi na wimbo fulani, though asionyeshe moja kwa moja ya. Lakini pia katika upande wa biashara nadhani pia anaweza akafanya biashara zingine na huyo msanii, lakini sio kama kummanage na vitu vya namna hiyo, kwa sababu nadhani kuna mambo mengine ambapo yanaweza akawa hayafanyi kazi vizuri, na inapofika sasa kwenye ushindani wa media, huyo msanii pia naye anaweza akawa ana sehemu anakwama. Mfano huyo artist akiwa managed na DJ Fanny, alafu DJ Fanny yuko kwenye hiyo media, alafu DJ Fanny naye kuna other media ambayo ina compete na DJ Fanny. I'm not sure kama that media ambayo ni rival au ni competitor wa DJ Fanny wanaweza wakampa nafasi that artist. Fact that tu yuko managed under DJ Fanny, watasema huyu ni artist wa that media, not our media. So let's say how many media ziko hapo Burundi?
Radio ziko sasa hivi ziko 10 kwa sababu unajua tulipitia machafuko mwaka 2015, media nyingi zikaunguzwa, lakini sasa hivi ziko 10 ambazo zimesimama. Ma TV online ndo nyingi sana. TV zinapatikana 3 tu nchi nzima.
You feel me? You feel me? So if one of the station, kama ni station moja kati ya hizo 10 zinaweza zikawa zina shida na media ya DJ Fanny, maanake watamwacha huyo msanii awe tu strictly kwa DJ Fanny. Lakini kama media zingine zinamsupport DJ Fanny wataenda naye. So nadhani inaweza ikawa ina challenge pia kwa artist na pia ina challenge hata kwa presenter mwenyewe.
Oh, wasanii wengi wanaongea kwamba sijui some of the presenter wanaomba hela ili waweze kupiga ngoma zetu, alafu wanakuambia sio sahihi, wanakuambia
Yeah. That's one professional. That's one professional, by the way. Yeah. Yani hiyo haiko so professional kwa sababu again hiyo ni hongo, hiyo ni rushwa, right? That's payola and I don't think kama ni sawa kwa sababu what if the song is not good? What if the production is not proper?
So I think vigezo ambavyo vinatakiwa viqualify siku zote: is the music good for the listeners? Is the message inaenda kuwa na impact nzuri for society? Inaenda kushape youth, inaenda kubadilisha maisha ya youth au society as a whole?
Yeah.
Na is the quality of music iko proper kwa inachezwa na vitu vya namna hiyo? I think those should be ndo hivyo ndo viwe criteria. Hizo ndo ziwe sababu za kwa nini uwe msanii anapata airtime rather than kusema kwamba kuna pesa, kwa sababu unaweza ukapata pesa alafu kazi isiwe nzuri, so inashusha quality ya presenter, inashusha quality ya kipindi, inashusha quality ya kituo.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Wanapozungumziaga mziki ni biashara, kwa media ndo hiyo content ambayo inatokeaga, wanasema mziki ni biashara kwa sababu inabidi utoe ili uweze kuingiza. Hiyo unaweza ukawatafsiriaje Warundi wasanii special ambao kwa wanatufuata muda huu, maana hichi kipindi ni special kwao, ili tuweze kuona kwamba mziki wa Burundi sisi wenyewe umefika sehemu fulani, kwa sababu saizi hatuwezi tukatoka nje ya nchi kwa sababu bado ndege zimefungiwa kuja, lakini tunahitaji kuendelea, tunatumika. Na sasa hivi kutumika, lazima muone yule ambaye amekuzidi kitu ndio umfuate ili aweze kukufunza, uweze kunoa ubongo kupitia yeye.
Yeah, as I said, music ni business na any business lazima uweze kuinvest ili uweze kupata return.
Mhm.
So kidogo unachoinvest kidogo utachopata, kingi unachoinvest kingi utachopata.
Mm.
Na investment is not about to money as a whole. Investment pia ni una invest muda wako kwenye unachokifanya, au ukitoka studio you don't care about what you have done. Unajua investment pia hata time ni investment.
Mhm.
Fani unaweza ukawa upo studio 24/7 working, editing, reading, do all of that. Hizo zote ni investment.
Mhm.
Hata kama unasoma, hata kama let's say unasikiliza album ya msanii mwingine ili labda uwe inspired upate kitu na ubadilishe kitu, hiyo pia ni investment, hata ile time.
Mhm.
Sasa kwenye investment usiogope kuinvest kwa sababu kama ambavyo nimekuambia, kila biashara unaiangalia, je, nikiweka video ya milioni 5 ya dola 2,000, mimi hii video pesa yangu nitaipata kwenye nini?
Yeah. Mhm.
Unaanza kuset goals. I'll push these music videos niweze kupata views over million views kwenye YouTube, ambapo that's money.
Mhm.
Lakini these music videos nitaenda kufanya tangazo na kampuni ya simu ambapo watanipa investment au watanipa endorsement deal ya 20,000 US dollars.
Mhm.
I'll be the ambassador for that brand through that one music videos. With these music videos nitaenda labda kupata nomination for music videos and stuff like that.
Mhm.
Lakini pia through these music videos ambayo nitainvest this money, nitatengeneza mavazi yangu kwenye hiyo video, nita appear with my identity, with my brand, with my outfit ambazo I'll sell them, I'll sell the t-shirt or the jeans or the sneakers ambazo zitakuwa for my own brand, ambazo kila moja nikiuza let's say 10 US dollars, $10, nitaweza kuuza labda 1,000 t-shirt. 1,000 t-shirt times $10,000 equals to, let's say, you can multiply that. So everything that you do should be money.
Mhm.
Everything that you do, the t-shirt that you wear, the language that you speak, the dance that you put in your music videos.
Platform Show. Platform Show.